Tu. Sasa nimesimama kumshukuru Mungu kwa sababu huyo mwaka ulipita niliuguza mama akaniacha. Na ijapokuwa aliniacha, familia nayo inaugua. Mkubwa wangu yuko mgonjwa, hivi alipasuliwa, ana ugonjwa wa kansa hapo Bowling Green, lakini yupo kwa neema ya Mungu. Wala sisi familia hatuzidi wenye kufa, hatuzidi hata saa moja. Lakini kwa mapenzi ya Mungu ndiyo maana tumesimama kwa siku ya leo. Na ninashukuru Mungu sana tena sana tena sana. Na sijamaliza kushukuru, siku hiyo ya wajukuu ndo kutapitwa. Na kila mtu aje anafanya lavema. Tutakuwa hapa ni kasherehe. Nashukuru sana kwa siku ya leo kupata hii nafasi. Amen.
Amen. Amen. Takubali.
Wazima tu. Sasa nimesimama kumshukuru Mungu kwa sababu huyo mwaka ulipita niliuguza mama akaniacha. Na ijapokuwa aliniacha, familia nayo inaugua. Mkubwa wangu yuko mgonjwa, hivi alipasuliwa, ana ugonjwa wa kansa hapo Bowling Green, lakini yupo kwa neema ya Mungu. Wala sisi familia hatuzidi wenye kufa, hatuzidi hata saa moja. Lakini kwa mapenzi ya Mungu ndiyo maana tumesimama kwa siku ya leo. Na ninashukuru Mungu sana tena sana tena sana. Na sijamaliza kushukuru, siku hiyo ya wajukuu ndo kutapitwa. Na kila mtu aje anafanya lavema. Tutakuwa hapa ni kasherehe. Nashukuru sana kwa siku ya leo kupata hii nafasi. Amen.
Amen. Amen. Takubali.
Wanadamu kweli tumezaliwa na madhaifu. Kila ambaye ana mwili lazima ana madhaifu, magonjwa na kila chochote kile, lakini mimi namshukuru Mungu kwa kuwa sijui tarehe, lakini kuna siku ambayo walinifunulia, nimesikia tu wamenifunulia, japokuwa nilikuwa najisikia madhaifu, lakini imani yangu kwa sababu ni mwanadamu na mawazo yangu yakaenda, labda hiyo nilikuwa najisikia, labda ndio nilitabiriwa zaje, lakini imani yangu kwa Mungu sana. Ilikujaga ufunuo kwamba mwaka sitaupita kabisa, nitakufa kwenye mwezi wa 12. Sasa nikashangaa sana, nikajiuliza, si nitakufa kwenye huu mwaka wa 2022 kiroho, kimwili? Kwa sababu nikawa najiuliza itakuwa ni kimwili au za kiroho. Nikaja nikajigundua kiroho mimi niko sawa na Mungu wangu. Kimwili japokuwa nilikuwa najisikia madhaifu, lakini labda ni michoko ya kazi, vitu kama hivyo. Lakini imani yangu mimi kuenda kwamba nitakufa kabisa kwenye huu mwaka au mwaka ambao tumeuacha, tushakuwa mwingine mwaka. Lakini sikunyong'onyea moyo kwa kuwa nilijipashia imani, ila ikaja kama vile kunihimiza na kujiuliza maswali, je, ni kimwili au kiroho? Lakini majibu ambayo nimejipashia mimi mwenyewe kiroho, mimi niko vizuri sana Mungu wangu. Kimwili ni kawaida madhaifu kwenye mwili wa mtu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nimevuka mwaka na niko vizuri sana. Na ina kidogo yangu tu kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mwaka mpaka kumaliza kunakuwa na migogoro mingi, kunakuwa na shida nyingi, lakini Mungu anatuambia kwamba hivi, usiogope mateso yako, Mungu anakulinda. Jina la Bwana libarikiwe.